Msiba imetuingilia, haikulaga mtu, inatuingilia ghafla, na kwa leo sasa hivi tuna manyumba imeenda, tuna watu wamekufa.
This is MPC Radio.
You are listening to MPC Radio.
Hii ni MPC Radio.
Meya wa mji wa Uvira makamo, haujambo?
Jambo ndugu.
Ni kwamba Uvira inalamkia leo katika hali ya mvua kali ambayo imefanya dégâts kama na hii. Sijui ujumbe kutoka kwa wakuu viongozi wa mji wa Uvira ni gani kwa wakati huu mgumu?
D'abord napongeza wakaaji wote wa Uvira kutokea hii msiba imetuingilia, haikulaga mtu, inatuingilia ghafla, na kwa leo sasa hivi tuna manyumba imeenda, tuna watu wamekufa, vyombo ya watu na mali ya watu imeenda. Alors ni usubuhi mbaya ya uchungu njo vile yetu ya Uvira imelamukia ndani.
Na sijui katika hali ambayo imetulamkia ni ujumbe gani ambayo unaweza ukaambia raia katika hali ya kusaidia kwa njia hii ama ile kwa kutoka kidogo katika hali hii?
Donc cha kwanza tuko mterrain, tunatoka mterrain, tunaona mambo ilipitika. Cha kwanza ni kutafuta tukue sawa vile gisi tunakaa wa Afrika hapa, wakati mtu yuko na msiba, donc ukuwe ennemi usikuwe ennemi, sisi wote tunaenda kwenye msiba juu ya kupongeza mwingine. Sasa hapa Uvira imepoteza, Uvira iko ndani ya kilio. Sasa sisi wote kama tuko conscient par rapport ya ile kitu, tuangalie gisi gani tutapongeza Uvira, tuangalie gisi gani sisi wote tutakuwa nyuma ya hii msiba de façon que tujipongeze na tupongeze wenzetu wenye walipoteza maisha na mali zao.
Labda sore ya watu ni gani wapoteza majumba, wafasa kulala, wengine wapoteza maafa, sijui eske kunaweza kuwa kuko déjà kitu ambacho pangiliwa kwa niveau ya autorité kwa kusala yao?
Njo pale haikutulaga kama itakuya, tulikuwa na mipangilio ingine. Meleo usubuhi tunakutana ile mipango yote tulikuwa nayo inakuwa ingine ingine. Hii sasa inakuwa ile banaita mfrançais inakuwa urgence. Urgence, na wakati ya urgence il faut mena kutafuta ba mesure fulani fulani, puisque hapa size pako wa ndugu zetu walikufa, size pako wa ndugu zetu walipoteza manyumba, size pako watu wangaliki ndani ya manyumba imeanguka na wengine wangeenda na mai, il faut bana kutafuta. Sasa urgence ni nini? Ni kutafuta kwanza watu wenye walikufa, watu wenye walumia, na kuangalia fasi gani wale watu tunaweza tukaenda kupatia juu bapate fasi ya kulala, puisque mvua ingali kiyulu, hapatalala nje. Faut tuangalie mena gisi gani ya kuweza kutafuta fasi gani ya kuweza kulala. Njo urgence par rapport ya gisi tutaangalia mambo ilipitika kutere. Njo sasa tutaanza sasa kupangilia, tutafanya ile banaita cellule de crise. Et en plus de cela, hatuna ba information zote, hapana. Ndio maana tunatafuta kwenda kumobiliser ba radio zote, tutatia point focal kila radio de façon que mtu yoyote mwenye kuwa na habari yoyote par rapport ya hii msiba, kama pako mtu alilumia, kama pako mtu amepotea, kama pako mtu yoyote apitie kwa ile baradio, na ile baradio itauliza mairie de la ville, na mairie de la ville itaangalia gisi gani ya kuhudumia moja moja par rapport ya hii situation. En attendant gisi peut-être tutaomba msaada fasi zingine bakwe kutusecourir par rapport ya hiyo.
Tukiwa tupo Kavimvira tunakuwa na mmoja kati ya wasinistrés ama wahanga wa mvula hii. Jambo mzee, naitambulisha.
Jambo baba. Mie naitwa kwa jina la Hasani Karafuru.
Mzee Hasani, sijui nini ambayo imekukumba wakati wa mvua hii.
Mie nimepatwa na tatizo, vitu vimeharibika. Bahati mzuri tunapata batoto, hakuna mwenye alikufa, lakini tunakia jikuta gari tulikuwa natia hapa kunyumba inaenda na maji, vitu vingine vyote vinaharibika. Maaki hapa ni huruma tu sana, sina vya kusema kabisa.
Nyumba iko katika hali gani kwa sai? Nyumba ambayo ilikuwa
Nyumba haiko, hata nyumba inayala maji, vitu vinaharibika ndani, hakuna kitu kia mzuri ndani ya nyumba.
Na kwa sasa unatazamia maisha ya siku hizi za après hapa leo itakuwa namna gani?
Sina hata msaada, maana sina hata msaada yoyote, sina. Macho ni kwenu kama mtatukumbuka kabisa.
Ombi lako ni gani kwa viongozi?
Viongozi watukumbuke, waangalie namna tutaweza kuishi.
Wawasaidie haswa zaidi nini?
Watusaidie kimawazo, kipesa, vitu yote wanaweza penda watusaidie, paski tunakosa tutaanzia wapi? Hatujui tutaanzia wapi.
Aya, tunashukuru.
En tout cas.
This is MPC Radio.
You are listening to MPC Radio.
Hii ni MPC Radio.